It is not easy. Wakati mwingi inakuanga ni wazazi wanazika mtoto. Ikifika ni wazazi wanazika mtoto. The other way round. Mtoto ndio anazika mzazi. Ikifika ni mzazi anazika mtoto, ni mambo magumu. Na kwa hivyo Senator Muthama, your brother, we want to tell you to take heart. We feel for you, we are together, we are praying for you. And God will give you the grace to take it in stride. Na Mungu atakutendea mema na familia yako. Juu ya hayo, sisi profesa hatutakagi kusema siasa. Ile kitu nasemanga tu ni ukweli, kwa sababu ukweli unadumu na ni wa maana. Hapa katika Ukambani muko na kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka, ambaye sisi pale mlima tunamheshimu. Na heshima yetu kwa Kalonzo Musyoka ilikuwa mwaka wa 2007. Saa ile Rais Kibaki alipata shida uchaguzi wa 2007, hakupata wabunge wa kumsaidia aunde serikali na aongoze Kenya. Huyu kiongozi Kalonzo Musyoka wakiwa na huyu Muthama walikaa chini na Rais Kibaki. Kalonzo akakuwa makamu wa rais, huyu Profesa Kivutha Kibwana akakuwa waziri, huyu Muthama akakuwa chief whip. Wabunge wale wa Kalonzo na wale wa PNU wa Kibaki wakashikana, Kenya ikaenda mbele. Na sisi tuko na shukurani. Ndio tukiwa pale Nyeri, watu ya Nyeri walihuzunika sana, kwa sababu huyu mzee ya kitendawili ndio alihangaisha Mwai Kibaki, na kila mtu anajua. Alileta fujo mpaka akapatiwa serikali nusu kwa lazima. Akiwa pale kulalamika, oh, nusu mkeka, oh, nusu. Akakaa na Mwai Kibaki, hakusumbua yeye. Huyu Profesa Kivutha wakamsaidia katika wizara ya afya. Huyu Johnson Muthama akasaidia bunge, akawhipwa bunge miaka 5, affairs of government ya Mwai Kibaki ikaendelea. Kufika mazishi, kuliko Kalonzo Musyoka ambaye alifanya kazi na Kibaki apewe nafasi aseme mambo mawili matatu, huyu mzee ya kitendawili akasema asipewe nafasi, yeye ndiye ataongea. Na yeye akipewa nafasi kuongea, hakuna mambo anaongea, maana ni mambo ya historia. Na hii historia hakupi, si mheshimu Wakamba. Francis Muthaura alikuwa secretary to cabinet ya Kibaki, alipewa nafasi. Muthaura alikuwa mdogo wa Kalonzo Musyoka. Imekuwaje Francis Muthaura amepewa nafasi aseme mambo mawili matatu? Huyu mzee ya fujo ya kitendawili amepewa nafasi karibu dakika 20. Kalonzo amekaa pale anasukumwa na maaskari. Na watu ya Nyeri walikasirika sana. Na ndio naibu wa rais, kwa sababu ni muungwana na hataki dhuluma, alipoona vile Kalonzo ametendewa, ndio akaambia watu ya Nyeri, hata Kalonzo Musyoka yuko wapi? Na watu wakashangilia sana. Watu walikuwa wanataka kusikia sauti ya Kalonzo Musyoka kwa sababu ndio mwenye kusaidia Kibaki, sio huyu mtu ya kitendawili. Huyu alimuhangaisha, alimuumiza. Lakini pale Matiang'i wanapanga wakiwa na kitendawili, huyu Kalonzo awekwe kando. Ati wataki Kalonzo ajulikane na Wakikuyu. Kalonzo anajulikana na Wakikuyu tayari kwa kazi ya kusaidia Mwai Kibaki. Na hata wakimnyima nafasi hiyo, heshima ya watu ya Central Kenya kwa Kalonzo Musyoka na jamii ya Wakamba, vile mlishikilia Mwai Kibaki akiwa na shida mingi kutoka 2007 mpaka 2013, hiyo heshima igali iko. Hata wakimdharau, hata wakimnyima nafasi, hiyo heshima iko. Na tuseme hii maneno ya madharau ndio tunataka tuweke kikomo hii uchaguzi inakuja. Sasa we professor unasema mumekaa bench mnangoja. Si mpira karibu naisha? Si karibu mpira naisha? Imebaki siku ngapi? Si ni 100? Sasa professor, iko transfer window sahi. This is the time to decide whether wewe utakuwa kwa reserve bench mpaka mwisho. Tena nyinyi jamii ya Wakamba, tafadhali, Muko na nafasi ya kutafuta heshima ya jamii. Saa ile mtu naonesha madharau kiongozi wa Wakamba, ana dharau Wakamba. Because hakuna kiongozi amejiweka pale. Si ninyi mmeweka yeye? Sasa huyu Kalonzo Musyoka alikuwa vice president ya Kibaki. Kuna interview aliitwa? Aliitwa interview 2013, amekuwa running mate ya Raila. Alimuita interview. 2017 amekuwa running mate, alimuita interview. Sasa ameweka kijana anaitwa Junet Mohamed, ati Sabina Chege, ati uite Kalonzo, wewe kuja hapa Kalonzo. Leta makaratasi yako. Ehe. Nini unaweza fanyia Kenya? Uko na maono gani? Eh? Wewe Kalonzo, sasa si ni madharau? Kalonzo, sasa si ni madharau? Unakaa karibu na Kalonzo. Please don't allow nyima hii kitendawili kura asipate hata moja, aheshimu nyinyi. Huyu mtu mlisaidia yeye 2017. Mkapatia yeye kura 1.5 million. Kwa sababu ya kura yake Uhuru akamtafuta wafanye handshake. Alipoenda handshake akaambiwa kuja na Kalonzo, akasema hapana. Siku nilijiapisha hakukuja, kwa hivyo hatakuja. Akaenda peke yake. Si hiyo ni madharau? Akaenda pale. Kuulizwa kwa nini hukuenda na Kalonzo, akasema kwa sababu siku nilikuwa najiapisha hakukuja. Na hii maneno kama singejiapisha singeitwa kwa handshake. Kwa hivyo Kalonzo akae kando. Akaenda pale akakaa na Uhuru. Akapanga mambo ya barabara Kisumu, siko barabara za orofa. Akapanga mambo ya maji, kila boma iko na maji. Akapanga mambo ya stima, kila boma iko na stima. Kuna kitu aliletea nyinyi hapa Ukambani? Sasa anasema sio lazima Kalonzo apewe running mate. Kura za Wakamba tayari hizo ni zangu. Wacha nipeane pahali ingine niongeze zile hapana zangu. Sasa anasema ati kura zote ati ni zake. Ati hawa magavana watatu na nyinyi mtampatia, hamuhitaji, hahitaji Kalonzo. Oh, magavana mpatie yao. Wacha nimwambie watu ya Kamba Nation. Sisi pale kwa mlima, sisi Uhuru Kenyatta ni wetu. Si ni rais wa Kenya? MCA wake amekataa Azimio. Mbunge wake anaitwa Moses Kuria amemwambia hakuna Azimio. Senator wake anaitwa Wamatangi amemwambia hakuna Azimio. Gavana yule alichaguliwa na watu, baba yao Waititu, amemwambia hakuna. Gavana wa zamani anaitwa Kabogo amemwambia hakuna. Pale kwa mlima tumemwambia Rais Uhuru Kenyatta, huyu mzee ya kitendawili tunamjua tabia yake. Wewe patie kura yako. Sisi wachana na sisi, tumejipanga na tulijipanga tayari. Sasa huyu kitendawili hakuwa anataka Kalonzo. Uhuru ndiye amempeleka huko. Sisi wenyewe tumekataa mambo ya Azimio. Nyinyi Wakamba ndio mnajua Uhuru kuliko sisi? Mnamjua kuliko sisi? Sisi siku Uhuru ameamua hii maneno ya mtu ya kitendawili, mimi mwenyewe nilienda kumuona kwa sababu ni rafiki wangu wa miaka 20.